Habari mheshimiwa.
Salama sana.
Ya labda leo hii naona umetembea maeneo ya Cheptonon.
Kabisa.
Ya labda uko na mipango gani leo huku?
Tumekuja kufariji wenzetu na pia tuongeleshe kuhusu mambo ya maendeleo katika mlima wetu Elgon. Kwa hivyo ile kitu ningependa ni kwamba nashukuru wakaaji wa mlima Elgon. Na pia yale ambayo ningesema ni kwamba tuko kwa uwanja na tunajua kwamba 2022 tunaenda kubadilisha siasa ya mlima Elgon, kwa maana wana Elgon wanataka maendeleo. Kama ni mashule, ukiangalia hapa pahali tuko pia barabara ni mbovu, na especially ikinyesha najua kuna kuanga na shida. Kwa hivyo ile najua ni kwamba kupitia kwa wananchi tunaenda kuleta mabadiliko ambayo nadhani mlima Elgon haijawahi ona. Kwa hivyo mimi kama Moses Musundi, ile tunaweza kuhakikishia ni kwamba tunaenda kufanya mambo makuu. Mungu akitusaidia tutafanya mambo ambayo nimekuwa naongea. Manifesto zangu nitaziimplement. Na si ati tumekuja kujaribu. Tunajua mbinu ya kuifanya, tunajua jinsi ya kufanya, tunajua milango ambayo inatakana tupige na tutafunguliwa. Na najua kwamba jambo ambalo najua tunaenda kuzingatia sana ni hali ya uajiri wa kazi, watu wapate kazi, vijana wapate kazi. Kwa maana tumekaa kwa siasa ya kufunikwa macho na mambo ya handouts na kitu kidogo kwa siku mingi. Hiyo itusaidii. Ile kitu tunataka kuanza kuweka miradi na mikakati ambayo itapea watu kazi. Kwa maana Mlima Elgon we are capable of employing at least 5,000 people and above. We are able. Kwa maana mambo ambayo tunaenda kuweka hapa na pia makampanies ambazo tutaanza mahali hapa ni ya kusaidia watu wetu.
Asante.
Mambo ya maji tutanyorosha. Mashule tunajua kwamba tuko na small space, but tunaenda kutumia hapa space. Magorofa mashule ziinuke. Didmus ametuonyesha mfano. Kwa hivyo hiyo haiwezi fanya tuendelee kukaa vile tunakaa. Sisi si wapweke, sisi tunajua ile kazi kitu ambayo inatakana tufanye, na najua kwamba wananchi wa Mlima Elgon watakuja kuangalia after 5 years ile kitu ambayo Musundi atafanya.
Asante.
Kwa hivyo msikuwe na wasiwasi.
Kabla mheshimiwa hujaendelea, unajua ni muhimu pia watu wajue Moses Musundi ni nani.
Yes.
Ndio ulianza tukienda direct, kwa nini uko hapa?
All right. Moses Musundi ni kijana ambaye amelelewa hapa katika Mlima Elgon, natoka Cheskaki Ward. Nimesoma shule ya Mlatiwa Primary School, nikamalizia Cheskaki FYM. Secondary nimeenda Namwela Secondary. Kwa hivyo mimi ni mkaaji wa hapa, nimelelewa hapa, lakini Mungu alizidi kufungua milango na tukazidi kwenda university na tumerudi ku give back to the community, tujenge our constituency, kwa maana kwa miaka mingi tumekaa hivi, hakuna maendeleo, watu wanalalamika, na unakuja kuona hata saizi watu hawana pesa. Mtu akiona jina mheshimiwa, kila mtu anaona ameona pesa, lakini hiyo hatuwasaidii.
Asante. Asante.
Tuko na solution yao.
Asante.
Yes sir.
Natumai mheshimiwa unawania kiti ya ubunge katika eneo bunge la Mlima Elgon.
Yes. Yes.
Asante sana. Ni muhimu pia watazamaji wa Elgon TV Kenya wapate kujua na pia wajiandae vyema ili kukutana na wewe kwenye ballot.
Yes. Yes.
Asante sana mheshimiwa, natumai labda kama una lingine la kuongezea tutakuwa tunatamatisha. Labda madam, vipi?
Salama sana, nashukuru sana.
Ehe.
Ni mara yangu ya kwanza kutembea hizi maeneo na nimeona tuna changamoto nyingi ambazo nilikuwa namwambia mheshimiwa ya kwamba iwapo atafaulu kupata hiki kiti, basi atakuwa na kazi ya kufanya, lakini tuko tayari kufanya kazi pamoja naye, manake kule ambapo tumekuwa kama mimi nimefanya kazi sana kule Nairobi, ninaelewa ni nini ambacho tumefanyia watu ambao wanakaa kule. So tunataka kuleta sasa nyumbani ili watu wa nyumbani pia wakaweze kufurahia yale masomo ambayo tuliweza kupata na pia resources ambazo tunaweza kupata kutoka kwa kampuni zingine tofauti tofauti.
Asante.
Asanteni sana na washukuru.
Mheshimiwa, niruhusu pia mtu mmoja pia ambaye pia ni shabiki pia asalamie wana Elgon TV Kenya na aseme jambo.
Sawa sawa. Sawa sawa.
Ningependa kushukuru watu wa Chepchabai ambao wameweza kusimama pamoja na sisi mahali hapa. Sisi hatuna mambo mengi. Moses Musundi najua amejulikana across Mount Elgon. Kuna mambo moja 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 ambayo tumefanya. Leo tumekuja kwenda kulia pamoja na familia. Sisi kama wanasiasa kuwa kwamba kwenda huku si kwenda kupiga siasa. Hawa ni kama jamii yetu. Sisi Mount Elgon tuko na mambo mengi kupitia foundation ya Moses Musundi tuko na vitu mingi ya kufanya. Mimi nataka niwahimize watu kwa ya kwamba wacha tuangalie kiongozi leo, tusiangalie vitu zingine. Tumedanganya, hata wewe unaweza, kuna mtu anaweza danganywa hapo kweli? Tunajua mwanasiasa mwenye anadanganya na anasema ukweli kweli. So tusikuja hapa tudanganywe. Kama mheshimiwa mnajua anadanganya, Mwambie ukweli, msifurahie ati kwa sababu anataka kuwapea pesa. Hapana, ambieni ya ukweli, ambie sisi saa hii tunahitaji vitu fulani, vitu fulani. Yes. Tusibebwe hivi hivi, si ni ukweli? Ndio kila mtu anaweza kuwa na pesa, si ni ukweli? Kwa nini ati mtu atupe shilingi 50 ati na tumpende? Waje tuchague kiongozi ambaye anaweza tusaidia kesho. Sasa hivi tunajua kwa kwamba hapa lami ingekuwa, lakini kwa sababu tulidanganywa na shilingi 50 ndio unaona tunasuffer. Hayo ni yangu tu.
Asante sana na kwa mpenzi mtazamaji wa Elgon TV Kenya. Huyu ni mwaniaji kiti ya ubunge Mheshimiwa Moses Musundi ambaye ni mkazi wa Cheskaki Ward ambaye inapatikana eneo bunge la Mlima Elgon. Na pia na yeye anasema ya kwamba ametembelea familia moja ambayo natumai iko pale juu. Elgon TV Kenya hadi tamati, langu jina ni Igwe the Boy.